Kilichomo ndani ya moyo ndicho kitokacho. Amina. Wengine ndani ya mioyo amejaa matusi. Mtu muda wote ni kufoka matusi tu. Mtoto hajapita hivi, mtoto hajakusegi, ni matusi. Mara unamuita mbwa. Ni mtoto uliyemzaa kwa uchungu wako, unamuita mbwa. Unajua hiki kinywa kinaomba. Watumishi wa Mungu, kinywa kinaomba. Amina. Unapomwita yule mtoto mbwa, amina, staili ya mbwa nini? Mbwa muda mwingine anazalia nje. Amina. Anakuja na watoto. Amina. Kama ni binti umemwita mbwa, hata olewa. Amina. Kuzaa kwake itakuwa ni kwa kurukaruka. Leo amekuja na bwana huyu, kesho anakuja, hatakuwa na ndoa. Amina. Kifupi, makazi maalum hatakuwa nayo. Amina. Kama ni mme, wewe utaishia tu kuletewa jukuu. Amina. Mke maalum aliyechaguliwa na Mungu hana, kwa sababu ulishamnenea neno, ulishanena lile neno likaumbika likafanya kitu ndani yake. Ndani ya moyo wako kuna nini? Hebu tujitafakari, jiulize Mungu, tafakari hiki kinywa. Ukisoma ile Yakobo anasema kwamba kinywa chetu kitie lijamu, ile Yakobo sura ya 3. Unaona? Kinywa chetu kitie lijamu. Amina. Tutie nini? Tujifunze kutia lijamu katika vinywa vyetu kama tutiavyo lijamu katika nini? Katika farasi. Amina. Amina. Mtu akiwa mkamilifu katika kinywa ni mwenye haki mbele za Mungu. Amina. Kinywa chetu, vinywa vyetu vinatukosesha mambo. Kwa hiyo kinywa kiwezi kutoa jambo lisipokuwepo moyoni. Amina. Jambo tunaanza kuitafakari kwanza nini? Moyoni. Mwili unafanya kitendo tu cha kwake, yani ni kutenda. Tayari kitu unawaza kwamba nikampige fulani, tayari umeshawaza. Yaani kwenda kumpiga na staili ya kwenda kumpiga umeshaitafakari moyoni. Unaona? Nitaenda nampiga ngumi ya kichwa, akizimia nitafanye. Umeshatafakari wapi? Moyoni. Mwili unaenda kutenda tu, moyo wako umeweka nini katika moyo wako? Kipi ndugu zangu? Kipi yani ndani ya moyo wako? Unaona? Ukisoma ile nini ni Yoshua anasema kitabu hiki cha Torati, ile Mwanzo ile nini, kitabu hiki cha Torati kiketi ndani yako, ukitafakari maneno yake mchana nini na usiku. Unapotafakari yale maneno unatafakari katika moyo. Amina. Moyo wako unatafakari maneno. Unaposoma neno la Mungu unalitafakari. Unaona? Unalitafakari. Leo hii tumezoea kuangalia vitu ambavyo mtandaoni, yani ni vitu vya uchafu tu. Moyoni mwako unajaza uchafu tu. Kweli tutafika? Tunasema Yerusalemu tutafika, mji mtakatifu tutafika, mji tutafika kweli? Wenye milango 12 tutafika kweli hiyo miji? Tutaingia hiyo milango kweli? Tusipojichunguza moyoni mwetu tumeweka nini? Tutafika? Kwa staili hatutafika. Jitafakari moyoni mwako. Kulinda moyo wako ni wewe mwenyewe. Tafakari maneno yanahitajika kuingia ndani ya moyo wako ambayo unahitaji kuyatunza, ambayo haihitajiki usiyatafakari. Usikae na muda wa kutafakari vitu ambavyo havikuhusu. Hakuna faida yoyote ya kufisikiliza na hakuna faida yoyote ya kutafakari wewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna jambo ambalo unapenda sana kuwa nalo au ulikuwa nalo. Amina. Na hilo jambo ndilo muda wakati mwingine linaondoa nafasi ya Mungu. Amina. Lipo jambo ndani ya moyo wako unalipenda sana, unalipenda sana, umelihifadhi moyoni. Moyo wa mtu ni kichaka, umelihifadhi moyoni. Hilo jambo bila kulitoa hautapata mafunuo ya Mungu moyoni mwako. Watumishi wa Mungu, sisi tunaelewana. Linda moyo wako. Katika kulinda moyo wako, katika kulinda moyo wako, muhusishe Mungu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe una ulinzi tosha. Tafakari neno la Mungu mchana na usiku, kujifunza asilimia kubwa kubwa katika maandiko, kubwa katika Mungu. Amina. Haya maisha ya duniani tunayoishi hapa, tunapitia, tunachangamoto, ni maisha ambayo wengine walishayaishi. Amina. Haya maisha ambayo sawa sawa na kuedit, haya maisha sisi wengine walishayaishi. Amina. Tuseme sisi kilitokea.
Hakuna jipya chini ya jua. Suleiman anasema yote duniani hapa ni ubatili tu, yaani kopi tunaiga. Amena, waishaishi. Kwa hiyo unaposema maisha magumu, unaona kuna wengine waishapitia maisha magumu zaidi ya kwako hapa. Unaona, unaposema unalala njaa, unaposema wewe ni mgonjwa, unaona kuna watu walishaugua. Kwa hapo ni kopi tu, unaona. Kwa hiyo ni maisha ambayo tunapitia ndani ya moyo wako. Somo la leo, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Nafikiri kwa siku ya leo naona tuishie hapo, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu anapenda. Amani za Bwana Mungu